Bob Raymond Masawe.
Naam.
Mambo vipi kaka?
Yase safi.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bwana, mchezaji pekee ambaye umekimbia uwanja mzima. Ulikuwa unacheza namba ngapi kwanza? Maana watu walikuwa wanashindwa kufahamu namba 2, namba 5, namba 6, namba 10.
Nilikuwa nacheza namba 7.
Namba 7.
Ndio.
Lakini mbona ulikuwa unaenda mpaka namba 3, unarudi na mpaka namba 8? Ni mwalimu alikupanga kama free roll ama ni nini?
Ni majukumu tu ambayo mwalimu alikuwa amenipatia kwa kulingana na mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa. Kwa sababu aliniandaa tangia mazoezini, kwa hiyo mi kwangu haikuwa shida. Ndio maana nilikuwa nafanya vile ambavyo nimefanya.
Ubora wako wa kukimbia uwanja kucheza maeneo marefu umetokana na nini? Kwa sababu wewe ni role model wa 62 Sabilo. Sabilo anasema tangu yuko mdogo dogo anakuangalia wewe, bado kiwango chako ni hicho hicho.
Kikubwa ni nidhamu, nidhamu ina mambo mengi. Mimi kinachonifanya niendelee kuwa katika performance hii ni namna ambavyo ninavyojitunza. Kwa sababu mpira una sheria zake. Kwa hiyo mimi nazifuata zile sheria. Kwa hiyo ukipewa muda wa kupumzika unapumzika. Kwa hiyo ndio maana energy yangu bado iko vile vile. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ndio. Bato ya pale kati wakina Stephane Aziz Ki, wakina Khalid Aucho, umeonekana kupishana nao sana, tofauti labda na wachezaji wa timu nyingine wakipishana nao walikuwa wanapewa madhara. Wewe ulikuwa na siri gani? Mmeweza kugongana, mmeweza kupishana, lakini bado timu yako ilikuwa inaweza kuwa salama.
Tumepata nafasi, tumepata muda mwingi wa kujiandaa kuelekea katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo hayo yote tuliyafanya katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwangu haikuwa shida, ndio maana unaona nilikuwa napambana nao ili kuhakikisha kwamba natimiza majukumu yangu katika mchezo wa leo.
Shukrani sana.
Asante sana. Haya.
Manyanya, mambo vipi mtaalamu?
Poa, vipi na kwaje?
Bwana, hongera, ulikuwa na mchezo mzuri sana. Siri ilikuwa nini?
Ah, shukrani.
Uliwakamia sana Yanga, maanake ulikuwa unaonekana wewe ni winga, lakini leo umecheza mpaka namba 2.
Ah, sio kuwakamia, kwa sababu ukisema kuwakamia ina maana utasema kwamba unanitoa kwenye ligi hii ni ligi, na lengo ni kupambana kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wowote, haijalishi tunacheza na nani. Kikubwa kwamba NAMUNGO tunacheza ili kutafuta matokeo.
Ubora wa NAMUNGO katika mchezo wa leo, manake mmecheza vizuri sana dhidi ya Yanga, timu nzuri, lakini mmeonekana kuwazuia kwa asilimia kubwa mpaka baada ya jioni kabisa kuweza kupata bao. Siri ni nini?
Na mimi naamini tu kwamba uwajibikaji kwa wachezaji wote na mbinu za mwalimu, naamini aliwaangalia wapi ambako wako vizuri na wapi wako dhaifu, naamini ndio hivyo, kwa matokeo tu ndio hivyo ameamua, lakini game imeonekana. Yeah.
Kitu gani sana bora unadhani labda kwenu ni kuwa na wachezaji wachache ambao wana experience, lakini pia na mwalimu Kaze kuifahamu zaidi Yanga? Nini unadhani kimechangia kabisa katika siku ya leo?
Ah, mimi naamini uwajibikaji tu kwa kila mchezaji katika majukumu ya mpira, ndio hivyo tumefanikiwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.